Jamal Islam TV, television ya Kiislamu.
Na bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami ni siku adhimu kabisa, tuko katika uwanja wa Melchior Ndadaye. Ni ile fursa kabisa, siku adhimu kabisa ya kuweza kumpokea mgeni wetu rasmi kutoka katika nchi ya Kenya, na isi mwingine kiongozi wetu kipenzi mpendwa mwalimu wetu ni Sheikh Hassan Ahmed kutoka nchi ya jirani ya Kenya, na mwenyeji wake ni pia ni Sheikh Jamal Saleh ambaye tuko naye hapa katika uwanja wa Melchior Ndadaye kwa pamoja nasi na Jamal Islam TV. Karibuni sana. Burundi. TV kata cha TV ya Sheikh Jamal Saleh, karibu nchini Burundi.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu watazamaji na wafuatiliaji kupitia TV zetu online. Tuko hapa leo katika uwanja wa ndege Bujumbura Melchior Ndadaye. Tayari amewasili mgeni wetu kutoka Kenya, Malindi, na hatimaye macho ya Waislamu wanatamani leo kuweza kusikiliza kile ambacho anaweza akakisema, lakini sawa na mazingira kidogo ya uwanja wa ndege, hali ya hewa imebadilika kidogo, mvua kama vile na taka kutanda hapa. Tutamsemesha angalau kidogo na tuweze kujua nini hatima yake ya yeye kuja katika nchi yetu hii ya Burundi. Shekhe, tayari umewasili nyumbani salama. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jamii ya Kiislamu inatamani kwanza kufahamu, ndio mara yako ya kwanza kuwasili katika nchi ya Burundi?
Naam, ni mara ya kwanza, alhamdulillah.
Ulitegemea pengine kwamba Sheikh Jamal Saleh kwamba hatakuwepo katika uwanja huu na mapokezi ambayo uliweza kuyaona katika hii siku ya leo?
Alhamdulillah, lahu alfadlu wal minna. Namshukuru Allah tabarak wa taala na nawaombea kuanzia al-akh Jamal Saleh na wenzake wote, kwani sikutarajia haya mapokezi yatakuwa ya nguvu kiasi hichi. Niliona nitakuta labda Jamal peke yake hapa, lakini alhamdulillah nimekuta Jamali na jeshi lake. Allah wahifadhi na wabariki, na kwa ukarimu huu muone enye kupokelewa na malaika wengi zaidi katika Jannatul Firdaus.
Tuko tayari, ni ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na wewe ni mgeni wetu wa heshima katika kuwasili Burundi. Ukitazama na mwezi ambao tumo ndanimo, nini ambacho Waislamu leo wanakutazama, ambao ni neno lako ambalo kwa wale ambao umewaacha Kenya na hawa ambao ni Waislamu ambao wakiwa hapa nyumbani Burundi wanatamani kusikiliza neno lako ambalo linaweza likakuwa limetutengenezea njia ya ziara yako?
Naam, neno langu kubwa ni kuambia Waislamu ulimwenguni kote kwamba mwezi huu ni kama tunavyojua kwenye kalenda ya Kiislamu ni mwezi wa 9, na baada ya mwezi huu yatakikana kila mmoja arudi akiwa amesamehewa dhambi zake. Hii ni ishara kama vile ulivyozaliwa ulikaa tumboni miezi 9, ulipotoka umetoka msafi. Jitahidi kama ulivyotoka kwa tumbo la mama ukiwa msafi, ujitahidi utoke Ramadhani ukiwa msafi, umesamehewa dhambi.
Na tukiwa hapa ni Burundi, Bujumbura, na shekhe wetu hapa ni Sheikh Hassan Ahmed na tayari amewasili salama. Kesho ndio unaanza rasmi ziara yako ya kwanza na utakuwa katika ukumbi ambao unabeba zaidi ya Waislamu 500, lakini pia tutegemee kwamba wanaokutazama kwamba umefika, na kesho ndio siku ambao rasmi asubuhi saa 2 wanaweza. Ni kweli utakuja mapema au utakuja zile zile za lala salama?
Naam, insha Allah, la taqulanna li shay'in inni fa'ilun kadha illa an yasha Allah. Natarajia mimi niwe wa kwanza kama mtanifikisha, manake sijui njia.
Mashallah. Ikiwa kwamba shekhe atakuwa yeye awe wa kwanza kufika, we mkazi wa Burundi utashindwaje? Katika kuweza kumalizia, kabla tujamchukua na mwenyeji wako, angalau neno limoja, Nini ambacho ungetamani kukiomba kwake Sheikh Jamal Saleh? Nini ambacho ungetamani kukiomba kwa Waislamu? Nini ambacho ungetamani kwamba hili kwamba mkilifanya naweza nikakuwa niko happy sana na ninaweza nikafanya dawa katika mazingira mazuri?
Naam, ombi langu tu ni kuwatakia Waislamu wafaidike na huu mwezi, na kubwa zaidi litakalowafaidisha ni watakaposafisha vifua vyao, wajenge upendo zaidi, wasafishe chuki na hasira walizokuwa nazo, ili moyo upate kupokea ule uchamungu Allah aliyosema la.
Unaona, tunatangaza dini hii, lakini kuna wale ambao we mwenyewe mtangazaji wa dini ukimsikiza mwenzako inakuathiri kwa kiasi fulani, bila mujamala. Kwa wale ambao nikiwasikiliza mimi naathirika, yumo ndani ya hao shekhe wangu Hassan Ahmed, Allah muhifadhi.
Kwa kumalizia, sawa na mazingira ambayo tuliyokuwa nayo, wito wako kwa Waislamu ambao sawa na ziara zote ambazo utakazoweza kuzipitia, ni wito gani ambao unaweza kuambia Waislamu?
Na waomba tu tukutane kwa wingi pale kwenye ukumbi wetu wa markazi, lakini inshallah tuwe bega kwa bega katika harakati zote na mihadhara yote ya shekhe mpaka tamati biidhnillah, na Mwenyezi Mungu atukubalie kazi yetu.
Inaonekana katika ratiba yako kwamba kichwa kinachobeba majukumu haya kwamba ni miaka 10 sasa ya uongozi wenu katika baraza la hija. Hili kwa nini haujapenda kuliweka mbele sana? Kwa sababu ukiangalia katika ziara hii ni kweli katika miaka 10 hii bado katika kuwapeleka mahujaji angalau watu wanakusikiliza hapa leo, ungeliweza kulizungumzia hili kwa miaka yako 10, kuona bado mnawasafirisha mahujaji kwa watu wa Burundi na kuwapeleka katika mji wa Maka na Madina.
Burundi nchi ndogo, na pale ambapo tupo mwenye taratibu za hija tuko mwenye kitu kinaitwa bi'tha, sio sharika, yani agence ya kawaida ndogo, ni kitu kikubwa bi'tha. Nchi zingine zinabeba mahujaji 10,000, 7,000, 15,000, ndio bi'tha hizo. Burundi inabeba mahujaji hawafiki 100, lakini alhamdulillah tuko kwenye swadara nzuri na tunafanya vizuri na Wizara ya Haji. Mna kumbukumbu nzuri kabla ya miaka mwaka juzi tu hapa Burundi imetoka ya 9 duniani, ikiwa kama ya pili Afrika kwa maandalizi mazuri na mapema sana ya hija. Hiyo ni moja ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuliona tumshukuru Allah, tutumie munasaba huo na mengine pia tutangaze furaha yetu kwa hilo insha Allah, wakiwa mahujaji pia wanajiandaa kufanya safari yao nyingine hivi karibuni.
Katika hilo kwamba miaka 10 hii ni furaha yenu na ni kuweza kuwapongeza, sisi tunasema kongole katika hilo. Ndani ya furaha yenu kuna wale ambao wanaweza wakabahatika, kina mama wala wanamume ambao watakuwepo katika ziara hii. Kuna mmoja ama wawili wanaweza wakapata surprise ambayo labda kutokana na maswali akapata bahati ya kwenda kufanya hija ima umra kwa bure, sawa na lile ambao mnaweza mkamtunuku kama nafasi ya miaka yenu 10.
Haraka niseme haijatokea kwa mwaka huu, lakini alhamdulillah tunafanya kila mwaka, kila msimu wa hija. Kama mtafuatilia katika madaktari, tunachukua daktari mmoja tunakwenda naye katika vile vile labda mashehe au imamu tunamchukua mmoja tunakwenda naye, na ndoto yangu insha Allah ifikie, Mwenyezi Mungu ayafanye kuwa haraka, labda katika hata vijana wa TV zetu online, siku moja turuke na mmoja twende naye, na ndio tutafikia kwenye hatua hizo, labda mzee fulani au nini hivyo, insha Allah tuweze kwenda naye.
Tulimalize hili ujumbe wako sasa kwa Waislamu kwamba kesho tunaingia rasmi kwenye ziara ya kwanza kwenye kongamano ambalo linalopatikana pale ukumbini Bujumbura Markazi. Wito wako kwa Waislamu?
Kongamano ishara nzuri, ishara nzuri. Mizunguko yote katika taratibu hizi nimeona ndani yake wepesi kwa kiasi fulani. Hata shekhe akiwa Nairobi pale palikuwa changamoto ndogo, lakini nimekimbia hapa katika kuliweka sawa ili shekhe afanye safari yake, nilipata wepesi sio wa kawaida. Yote hiyo inanionyesha ishara njema, lakini pia kubwa ya ishara njema, unaona shekhe amefika kiwingu na mvua ya rashasha ikateremka. Inshallah hii ni dalili njema. Tunawaomba tu waumini inshallah tuwe wengi mapema sana kesho kwenye ukumbi wa Markaz inshallah mpaka saa 6 kamili tuwe tumeelekea kumaliza harakati zetu inshallah. Nanyi pia vijana wetu wa online inshallah tutakuwa pamoja bega kwa bega katika harakati hizo nzuri.
Nasi tunamalizia hapa tukiwaomba Waislamu popote walipo duniani, haswa hususan Burundi Ni kwamba nguvu moja ya umoja wa TV za Kiislamu tutakuwa kesho mapema akituwezesha Mungu insha Allah.
Tala.
Jamal Islam TV ilo bora.
Jamal Islam TV,